Kipekee kwa maana ya kwamba kwa kweli ni mtu wa tofauti fulani hivi kidogo kwenye mambo yake mengi sana. Kwanza ni mtu mwenye tabia moja nzuri sana, ni mtu ambaye hakuji kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema, watu wengi, watoto wengi wa wakubwa, watoto wengi sana wakubwa lazima hujigezesha vyeo vya wazazi wao, lakini Dr. Hussein uko tofauti, huwezi kuamini. Dr. Hussein anaweza kuwekwa na mwananchi wa kawaida chini kwenye kibusati akaambiwa akae na akakaa. Yaani ni mtu ambaye kajiweka katika mazingira ambayo kama mtu mwingine, na haya nasema kwa ushuhuda, sio kama nazungumza labda kwa sababu ya utashi. Una uwezo wa kumweka Dr. Hussein pahali popote na akakaa bila ya kujiangalia yeye ana hadhi gani. Bali ukiacha vyeo ambavyo ametumia, lakini ndani ya jimbo la Kwahani, nenda kamuulize mwananchi yoyote, atakupa sifa ya Dr. Hussein. Pahali ambapo unapahisi pagumu wewe kutatua utatuzi, basi wewe mpeleke Dr. Hussein, dakika mbili nyingi patakaa sawa. Lakini kingine, ana haiba ya utu. Anaweza kupigiwa simu na mwananchi wa kawaida aseme tu, waweza kamwambia ukweli au kamdanganya, amwambie tu, Mheshimiwa Hussein, mimi ni mwananchi natoka jimbo fulani na tatizo moja mbili tatu. Basi sana sana tu atamwambia tatizo lako nini? Tatizo langu na moja na mbili na tatu, mtoto wangu ana tatizo moja mbili tatu. Atasema naomba fanya moja mbili tatu ili tuweze kumsaidia, na analifanya hilo kwa wakati mdogo, wananchi wanashukuru. Kwa kweli hivi ninavyotaka nikwambie, Dr. Hussein leo amepata nafasi hii ya kushika bendera hii ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Kwahani. Mpaka ninapozungumza, kama kuja mgombea wa kutaka kutangazania basi iwe jana au juzi, lakini kwa kipindi chote hicho walikuwa wananchi wameshaanza kujipanga, kama kwa sababu anajua nafasi hii na demokrasia anakupata na kukosa, wananchi walishapanga kumuomba arudi tena kwenye jimbo katika kuliendesha jimbo. Huwezi kuomba kama mtu ulikuwa we ni mtu wa matatizo tatizo hilo jingine, lakini ni mtu wa maamuzi. Kwanza anajiamini na anachokiamini. Kwanza mtu anayepokea ushauri na anaupima ushauri, si mtu wa kukurupuka. Lakini pia ni mtu wa busara na hikma. Busara yake anatumia na watu wanauchukulia upole wake kwamba labda kuna mambo kwake anaweza akawa. Yaani Dr. Hussein ule upole wake ni tofauti kwenye implementation. Kasi yake ni kubwa kuliko ukitizama na ule upole wake. Yaani unaweza ukamkuta mtu mpole lakini mtu mfuatiliaji, ni mtu ambaye akiamini kuweka jambo alifanyie kazi, basi anahakikisha hilo linafanyika na analisimamia na analifuatilia. Kwa hiyo niseme kwamba Wazanzibari tumepata mtu ambaye mwaminifu, mwadilifu, lakini ni mtu mchapakazi na ni mtu ambaye kwa kweli mtu wa watu, na ni mtu ambaye hachagui kabila, hachagui dini wala rangi. Mtu yeyote kwake yeye anaweza kumsaidia bila ya kutaka kumtambua wewe ni nani, unatoka ukoo gani. Ni mtu ambaye ni mtu wa wanyonge kama vile alivyo Rais Magufuli na Dr. Shein.
CCM ushindi lazima.